Idadi ya visa vya maambukizi ya virusi vya korona barani Afrika imeshapindukia milioni 8 na 24,502, hiyo ikiwa ni idadi iliyotangazwa Jumapili asubuhi na Kituo cha Kudhibiti na Kuzuia Magonjwa Barani Afrika, Afrika CDC. Kituo hicho ambacho ni chombo maalum cha Umoja wa Afrika AU kinachojihusisha na masuala ya afya kimesema katika ripoti yake kwamba idadi ya watu walioaga dunia kutokana na janga hilo katika kona mbalimbali za Afrika ni zaidi ya 202,915, huku wagonjwa wapatao milioni 7 na 302,535 wakipata afueni na kuruhusiwa kurudi nyumbani. Afrika Kusini, Morocco, Tunisia na Ethiopia ni miongoni mwa nchi zinazoongoza kwa kuwa na idadi kubwa ya wagonjwa na vifo vinavyotokana na COVID-19 barani Afrika. Afrika Kusini imeshasajili wagonjwa milioni 2 na 854,234 hadi hivi sasa, huku Morocco ya kaskazini magharibi mwa Afrika ikirekodi wagonjwa 902,694 wa korona au uviko 19 hadi Jumapili, kwa mujibu wa ripoti ya Afrika CDC. Siku chache zilizopita pia, Kituo cha Kudhibiti na Kuzuia Magonjwa Barani Afrika, Afrika CDC, kiliwalalamikia vikali viongozi wa ulimwengu kwa kushindwa kutekeleza ahadi zao kuhusu mgao wa chanjo za COVID-19 na kile wanasema ni kutozijali nchi maskini. Kituo hicho kilisema bara la Afrika linashuhudia ongezeko la maambukizi ya korona huku likielekeza matumaini yake kwa juhudi za kimataifa za kugawa chanjo. Hata hivyo, hadi hivi sasa ni asilimia 3.18 tu ya Waafrika bilioni 1.3 ndio waliochomwa chanjo kamili. Haya yanajiri huku Rais wa Afrika Kusini Cyril Ramaphosa akitangaza nia yake ya kuanza kutumika kwa hati ya kusafiri ya COVID-19, huku wengi wakipuuzia kuchanjwa dhidi ya COVID-19 katika nchi hiyo iliyoathiriwa zaidi na virusi vya korona barani Afrika. Katika hotuba kwa taifa kwa njia ya televisheni Jumapili tarehe 12 Septemba, Rais Cyril Ramaphosa alihakikisha kwamba chanjo kwa watu wazima ilikuwa sharti la lazima kufungua tena uchumi na kuepusha mlipuko wa nne wa maambukizi, wakati idadi ya visa vya maambukizi vilipungua kwa kiwango kikubwa nchini Afrika Kusini.
The sooner we are all vaccinated, the sooner we can open up sports venues to spectators. The sooner we are all vaccinated, the sooner we can welcome tourists to our beautiful country. If we are all vaccinated, the sooner we can meet with friends and family, the sooner we can return to offices and other places of work. It is up to each and every one of us to convince our family members, our friends, our co-workers that vaccination is safe and that it could save their lives.
Sakali Dalmus, Taswira Kimataifa.